Mimi hupenda kusema wageni wote karibuni, jisikie huru kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana hapa ni Yesu peke yake, hakuna Mungu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Yesu peke yake. Amen. Basi tutasoma, tutaenda tu katika neno letu la siku ya leo. Tuende kwa Yohana 19 pale mwanzo. Yeyote aliyepata basi aweze kunisomea ama aweze kutusomea.
Ndipo Pilato alipomtwaa Yesu akampiga mijeledi.
Bwana Yesu apewe sifa. Habari za Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana ni yeye peke yake aliyepigwa mijeledi. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Wakokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau.
Bwana Yesu na askari nao wakamsokotea taji ya miiba wakamvika. Ni Yesu huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tunahubiri habari zake hapa na tumemfuata Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha ukasikie hiyo.
Wakimwendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga makofi.
Bwana Yesu ampiga makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Kisha Pilato akawaambia, "Mtu huyu mmemleta nje kwenu mpate kumfahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake."
Bwana sifa Mwokozi. Bwana Pilato mwenyewe akasema huyu sioni makosa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni mazingira gani. Wewe umefika hapa umempata Yesu. Hata kama ulikuwa unaekelewa makosa, ujue utabeba Yesu na utakumbuka. Kwa maana ni yeye aliyesulubishwa. Sababu gani?
Ndipo
Kuna yale yao walikuwa wanataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini yeye, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kukusaidia. Amen. Endelea.
Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, "Tazama mtu huyu." Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema, "Msulubishe, msulubishe."
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mwingine aliyesulubishwa isipokuwa Yesu. Na wewe umemfuata Yesu, utakombolewa. Wapende wasipende. Bwana Yesu apewe sifa. Utakombolewa. Wapende wasipende, utainuliwa. Haijalishi wewe ni kijana, haijalishi wewe ni mama, haijalishi wewe ni mzee, wapende wasipende, utainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Si umempata Yesu? Shida iko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Hata babangu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha ukombolewe wakakuonee wivu huko. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukiwa unaosha sufuria zako hapo, wewe uko na Yesu tu. Mwambie baba, kaa hapa, mimi naosha sufuria hapo. Unafurahia Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wanaumia roho zao, wewe unafurahia Yesu. Uko pale unaosha sufuria. Usiwe na shida, ni Yesu pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wale waliotutangulia walikuwa na ujasiri, kwa maana walitegemea yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Walijua ya kwamba ni Yesu aliyesulubishwa, hata kama. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe usitafute ndoa, ukiambiwa wasiuangalie. Bwana Yesu apewe sifa.
Utaona miujiza yako, utaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe na haraka. Yesu haji namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana Yesu unapomwangalia njia hii, yeye anakuja na huku. Amen. Na moyo wako unakuwa salama. Kwani ukipata kile chema, si moyo wako unafurahia. Alafu adui pale naye analia. Bwana Yesu apewe sifa. Mama uliye hapa, Yesu pekee ndio atakukomboa na wale waliokuroga. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walionena, Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hata ukiwa pale kwa nyumba yako wewe usiwe na shughuli na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Utajua maadui wangu ni hao. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe hata usihangaike. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana ni Yesu peke yake ndiyo atakukomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Tamanio la moyo wako ni Yesu ndiye atakupa. Wapende wasipende. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mizuka yao miaka mingapi, haijalishi walinena nini. Bwana Yesu apewe sifa. Unatolewa pale na unaenda na kuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Na unafurahia matunda ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nawe ukishafurahia ujue ya kwamba ni Yesu ndiye aliyemtoa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Mwokozi. Unaona kama Paulo alikuwa anafurahia. Wacha tusome Paulo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Twende katika Matendo ya Mitume 12 hapo moja. Matendo ya Mitume, wakati ule watu walikuwa wakieneza Injili. Bwana Yesu utaenda kueneza Injili. Maana watakuuliza ni nani? Ni nani? Wataanza kuulizana. Lakini wewe utamwambia ni Yesu.
Hapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya.
Bwana Yesu apewe sifa. Ya Yesu, huwezi kuwa na injili ya Yesu ukose kutendewa mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana wewe umeshikilia injili ya Yesu na huwezi kuweka mkono kushoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda na mkono kulia unaenda na huo huo. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni mazingira gani, kama Paulo na Sila walikombolewa, hata wewe utakombolewa na ukaeneze injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiwe na shida, jisikie umeingia mahali pasawa na utapata haki yako. Bwana Yesu apewe sifa. Si unasikia mtumishi Paulo? Endelea kidogo hapo.
Mfalme akanyosha baadhi ya watu wa kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani wewe uko hapa unatendwa mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tamanio la moyo wako ukalipate na ukawe huru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana ni Yesu pekee ndiye uliyemfuata. Bwana Yesu apewe sifa. Naye atakupa tamanio la moyo wako na hao maadui zako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe huwajui lakini utaenda kuwajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana unayesema ndiye siye, lakini utaenda kuwajua.
Amen.
Mungu si anawajua. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe umemfuata Yesu hapo, utaenda kuwajua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea na hiyo Yohana. Endelea na hiyo Yohana. Amen.
Amen. Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, tazama mtu huyu. Basi wale wakuu wa makuhani watumishi wao walipomwona, walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato akamwambia, mtwaeni nyinyi basi mkamsulubishe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana mimi simuoni makosa, mtoeni nyinyi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usijali, usijali ya leo, angalia kesho yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha wakusulubishe. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha wakusulubishe, lakini wewe angalia Unakoenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hili neno linatutia nguvu sana, kwa maana hata wale waliotutangulia hawakuangalia nyuma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waliangalia mbele na wakaeneza injili ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana mpaka sasa tunapata habari zao. Bwana Yesu apewe sifa. Usijali, yote yanakwisha, bora ujue ya kwamba ni Yesu aliyenitoa pale. Amen. Siku hayo na Mungu awabariki.
Amen. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanahisi kubarikiwa? Nzuri sana. Amen. Ni neno zuri sana. Haleluya. Ya kwamba hata mimi na wewe tunapitia msururu ule ule wa kutandikwa, wa kuvalishwa taji la miiba, wa kugongwa misumari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana aliyeokoka ametangaza vita na shetani, lakini aliyeokoka vita vyake, yeye aliyeshinda vita vyote ni yeye ambaye anakupigania wewe. Kwa hiyo usiogope wale ambao wanainuka kwa ajili ya kukuchapa mijeledi. Wewe tafuta yule ambaye anataka akukomboe na hiyo mijeledi yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mali, lakini mambo yao yatazidi kuwa chini, wewe utazidi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendo wa Mungu, usione mahali unapitia ukasema imekuwaje na niliokoka. Tambua ya kwamba hapo ndio mahali ambapo unaona bali Yesu na yuko ndani yako. Sasa yule shetani ambaye ni mpinga Kristo kupitia majaribu, ukaanza kusema hapana, wokovu kama ni huu ni basi, basi wewe utakuwa ni shetani, si Yesu. Haleluya. Kwa maana tunaambiwa dhahabu ni dhahabu, lakini inapopita kwa moto ndio ni dhahabu, lakini ikipita pale ikichomeka kijivu, huyo ni shetani, si dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uonekane dhahabu ya Mungu, pita pale kwenye majaribu, onekana umevuka. Haleluya. Yastahimili, yani yastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Hii mic nisikia ya kuvuta sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani avumilie majaribu, kwa sababu unapovumilia ndio utapata wokovu wako pale mbele. Haleluya. Lakini usipovumilia utakuwa wewe bado haujaokoka. Kwa maana tuliambiwa ya kwamba yule anayestahimili majaribu mpaka mwisho ndio atauona wokovu wa Bwana. Kwa hiyo ili uone wokovu wa Bwana lazima uvumilie haya yote ambayo Yesu aliyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia yale aliyoyapitia ndio wokovu. Haleluya. Wokovu si Bwana Yesu asifiwe kama tunavyofundishwa, ama sio kuchukua chapati nyingi sana na maharagwe mengi na kukula na kuvaa vizuri na kurukaruka kusema Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Wokovu ni kufuata mienendo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutii sauti ya Mungu na kupitia yaani harakati ya kupitia majaribu uwe na ushindi wa Yesu ndani yako. Lakini unapopitia majaribu ukisema kama hivi, kama ni hivi basi wokovu ni basi, wewe haujaokoka. Usidanganye wenzako, bado uko kwenye disco vumbi. Haleluya. Bado uko katika disco vumbi. Lakini kama uko katika upande wa Yesu, wewe utavuka katika yale majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni neno ambalo limetutia nguvu sana, ni neno ambalo limetupatia ujasiri ya kwamba hata nione kitu gani, najua Yesu hapa alipitia. Haleluya. Na kama Yesu alipitia, anaishi ndani yangu, basi nami ni lazima nikaweze kupitia hapa. Ili niitwe mtoto wa Mungu, lazima nifanane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Fanana na yeye na matendo mazuri. Fanana na yeye na uvumilivu. Fanana na yeye kwa kutii na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye alikuwa mtiifu. Tukafundishwa asubuhi ya kwamba alichapwa, lakini alikuwa bado anatii. Ananyenyekea huku anatandikwa. Anagongwa misumari huku ananyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Anasulubiwa bado ananyenyekea. Hata amepita majaribu yote, anavalishwa taji, lakini bado ananyenyekea. Haleluya. Lakini utakuta leo hata haujapita majaribu, tayari wewe umeanza kujifurisha.
Wewe umemea kobe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gari zingine nilikuwa nikiziona zamani nilipokuwa mtoto, nilikuwa nakimbia. Nilikuwa nasikia hiyo taxi kobe. Sasa nilikuwa naogopa kobe. Nisikia hivyo mimi natoka mbio sana mahali pale, kwa sababu naona ni jikobe kubwa, sasa linanifuata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo gari imefura hiyo. Kwa hiyo usifure na wakati haujamuona Mungu. Nyenyekea kwa Mungu, Mungu mwenyewe ndio akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekea. Tunaambiwa katika mifano ya kidunia, ni methali tu hiyo, wanafunzi wote wanaijua, hata mimi ambaye nilikuwa mwanafunzi na nikapotea naijua hivyo hivyo. Haleluya. Ya kwamba anayetaka mbinguni hauwezi kukichukua wakati umesimama.